Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji, leo katika kipindi chetu tutaongelea katika masala ya ruqya, kwa sababu changamoto kubwa sasa hivi ipo katika Shafi, watu wanaotibu katika kutibu kisheria, kidini. Kuna watu ambao wanapatwa na matatizo hasa ya masala ya kijini ya nini, lakini au matatizo mengine, lakini wanapoenda kufanyiwa sasa hivi kuna matapeli wamekuwa wengi, alafu pia kuna njia ambazo si sahihi.
Naam.
Sasa nataka utuelezee njia sahihi, alafu na haya matatizo yanakuwaje kisheria ili tunani.
Shukran. Audhu billahi samii alalim min ashaitani llaini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala an sahabati albarrati almuttaqin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, masala haya ya majini masala ambayo kwamba yapo, wala ni masala ambayo kwamba hayapingiki. Na pia kabla sijaendelea, tuweke sawa, si masala ambayo kwamba labda yanahusiana na watu wa dini fulani kinyume na dini fulani, la, ni masala ambayo kwamba mashetani hao mapepo wachafu wanaweza kumpata mtu yoyote, au Muislamu au Mkristo awe na dini asiwe na dini, wote, kwa sababu hata hapa katika ilaj, katika kituo chetu hapa kuna wengine wanakuja hata si Waislamu kabisa, tunawafanyia nini?
Dini fulani. Mtu yoyote au asiwe na dini. Kisomo.
Tunawafanyia kisomo. Na hata kwa mfano tu kuna dalili moja tu ambayo kwamba ikihisia ambayo kwamba kila mmoja ataielewa. Utasikia mara nyingi kwenye nyumba zao za ibada wanakemea mara nyingi, toka toka, wanakemea nini?
Pepo.
Maana kuna watu pia wanaaminisha kwamba
Hakuna majini.
wanapatwa na majini Waislamu peke yao. Kwa hujawahi kusikia fikra kwamba bwana hao Waislamu dini yao ni dini ya nini?
Ya majini.
Ya majini, ndio manake wao tu ndio wanapatwa na mapepo. Na nyinyi kule mnakemea nini? Huo usi wanafanyaga nini kanisani? Watu wanaanguka anguka pale. Wanapandisha pandisha, wanapandisha nini? Hiyo ni kweli au si kweli? Lakini dhahiri inaonekana wanafanya wana majini, wana mashaitani, wana mapepo machafu.
Wana majini.
Kwa hivyo suala hili lipo na ni suala ambalo kwamba halihusiani na dini hii wala ni swala lipo.
Dini. Yaani ni maradhi, ni kama maradhi tu.
Naam, ni maradhi kama maradhi mengine. Alafu na hakuna watu ambao kwamba labda mashehe labda au watu fulani wanamiliki majini, wanafuga majini. Haya, hizi ni njia za utapeli tu. Kabla sijaendelea, ili lazima tuliweke sawa.
Kwamba
Watu wanaojitangaza kwamba wanamiliki ni wizi, ni matapeli.
majini kuna watu yani
Naam, kuna watu wanajitangaza hivi kwamba wanasema sijui wao wanamiliki majini, sio wanafuga majini. Ushaona? Mara nyingine wanasababisha watu wengine kuchafuliwa majina yao kwa sababu ya upumbavu wao.
kwa sababu yao.
Haya masala ni masala ya uongo.
Sema kuna watu wanaomiliki majini.
La, ni uongo Sheikh, ni viumbe ambao kwamba huwezi kuwamiliki. Kuna watu ambao kwa Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu ambao kwamba ni manabii, ambao kwa miongoni mwao Nabii Suleiman. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anamiliki majini. Urongo. Kisikia mtu ambao kwamba anasema kwamba Mtume alikuwa na nini? Ana majini, muongo mkubwa.
Majini.
Unakumbuka katika vita vya Khandaq, anawaambia watu, anawaambia masahaba zake, nani ambaye kwamba atakaenda kuniletea taarifa za kijasusi za upande wa nini? Wa maadui kule usiku ule, watu kila mmoja ana hofu. Nani ambaye kwamba atafanya hivyo, na akifanya hivyo nitamdhaminia ni pepo. Watu wanauliza nani ataenda, nani ataenda? Kama alikuwa na majini, singekuwa anatuma kajini kamoja tu kadogo kaenda kuleta taarifa za kijasusi kule.
Utafiti.
Tuko vizuri sana. Katika vita Mwenyezi Mungu, baadhi ya vita alikuwa akiteremsha ni malaika kwenda kusaidia ni kumsaidia nabii wake na jeshi lake.
Malaika. Msaidia mtume.
Kama mtume alikuwa na majini, si jini moja tu linaweza kuwapiga piga wale maadui likafanya likamaliza, au sisi tunaelewana?
Kamaliza. Kabisa.
Kama mtume alikuwa na majini, kuna falsafa gani ya kupigana vita vile na mapanga yale? Majini wao wana power zaidi.
Ungeweza tu wamalize.
Maliza maliza mara moja.
Sema hiyo ni fikra ambayo haipo. Ni watu tu kujipata
La, hizi ni fikra potovu. Kuna wengine wanajinadi kwa fikra hiyo ili waweze kuwaibia watu, si kuwapata watu, kuwaibia watu.
watu.
Sasa, kumbe yule ana majini, kumbe yule anaweza kunisaidia nikapata mali. Unaenda. Sasa Sheikh, sasa kuna pete hii kwanza hii majini. Hii.
Alafu kuna kitu sasa Shafi hapo tuwasaidie watu wengine. Hata mimi nimekutana sana na watu ile mfano kama mimi hivi.
Yeah.
Nasema kama ni shekhi mbona yani mbona huna pete?
Huna pete. Ushaona?
Sio watu wanavaa sema sasa.
Hii si pete, ni sunna tu.
Kumbe ni sunna.
Ni sunna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete. Kwa hivyo hizi si pete za majini. Kuna baadhi ya watu siku moja nilienda dukani, duka moja wakawa wananiogopa.
Unajua?
Anasema, Sheikh, hizi pete zako zinatutisha. Sheikh.
Sijui kwanza hata hivi.
Sasa la, si majini.
Hii mtu mwingine anaamini kwamba ni nani? Mbona kataa kutoka au ndo zenyewe?
Usha, la, hapana. Hata wewe unaweza kuvaa, umeona?
Sasa kuna mtu mwingine afa anajua mkipaa makubwa hivi.
Umeona? Sasa hasa makubwa. Kwa mfano kama hii hapa, hii pete nimeitengeneza kwa sonara. Hii ni pete ya silver gramu 11 hii. Nilitengeneza kwa sonara moja kule Morogoro. Ushaona? Hii ni pete pia ni ya silver, na hii kito chake kinaitwa aqiq. Nilinunua kwa sonara katika moja ya nchi nilipokuwa nimesafiri kwenda Dubai. Hii nilinunua kuna fikiri dola kama 100 au 100 na kitu. Hii hapa.
Hii hapa dola 100.
Hii hapa. Naam.
Laki mbili na nusu.
Dola 100 na ndio. Dola 100 nilinunua.
Tuseme ni sunna tu.
Hii nilitengeneza, hii ni gramu 11 nilitengeneza nafikiri kama 110,000.
Sasa hii ukiachana na sunna ina faida gani nyingine?
Ni sunna tu, hakuna faida nyingine. Yaani sunna maana yake ni kitendo ambacho kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya au ameamrisha kukifanya.
Tuseme sasa
Sasa hii kitendo alifanya na akafanya, akamwamrisha. Alimwambia Sayyidina Ali, usiache kidole chako hata angaa kidole kidogo kisio na nini? Kisio na pete. Jaribu unapokaa ufanye uvae pete. Kwa hivyo hii tunavaa kwa sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si kuna faida fulani, si inanikinga, si inanifanya, hakuna.
Na ile mtu wanavaa mapete, unakuta mwingine yamevaa yote
La, na kuna vidole vya pete Maulana. Vidole vya pete ni hiki hapa na hiki.
hivi hivi ndio sunna.
Hivi hapa. Hiki Mtume amekataza. Ni kidole hiki walikuwa wanavaa kaumu Lutu. Hii kidole cha kuvaa pete mashoga. Mashoga ndio wanavaa pete kwenye kidole hiki hapa. Na hiki hapa. Wengine wanavaa na hiki.
Sasa
Lakini vidole vya pete ni hiki na hiki.
basi ile ukuta mtu amevaa madude huku nini?
Basi. Ujinga. Ukiona mtu amevaa pete si vidole vyote hivi, ujue hilo ni jinga moja hivi, tapeli moja hivi, ishara ya utapeli.
Ndio ile anasema zina majini zile.
Ishara ya utapeli. Watu wafahamu kwamba katika dalili ya kujua kwamba huyu mtu mtabibu huyu au shekhe huyu ni tapeli mwizi, utamwona amevaa mipete huku kidole mpaka huku na huku amevaa mpaka huku, ujue hilo jitu ni tapeli, kimbie.
Na mwingine huku.
Pete kazi yake ni sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna pete za nini?
Za majini.
Za majini. Mbona kuna watu wanasema wana nini?
Ana majini.
Wana pete za majini na wana majini, matapeli wakubwa. Sasa wanawaambia watu sisi tuna majini, usione hivi. Shekhe, kama wewe una majini ambayo kama unasema unayetuma kule, mbona unatengeneza dawa za kienyeji unauza?
Usitume majini.
Kwa nini usitume majini tu kaambia nendeni Marerani pale kanichimbieni nini zile dhahabu zile kilo 100 nileteni hapo, uende ukauze utajiri.
Dhahabu.
Kwa nini uanze kuuza dawa 5,000 10,000? Mbona unachelewa kufikia utajiri kama una majini? Ushaona? Utabibu ni taaluma kama taaluma nyingine. Sisi ambao kwamba tuliosoma elimu hii ya tiba, Qur'an, majini hawana pawa kumliko binadamu. Binadamu ana pawa kumliko nani?
Majini.
Jini. Hata akiwa mtu ambaye kwamba anamuogopa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni taaluma kama taaluma zingine ambao kwamba mtu unasomea, mtu akiwa na majini unaweza kumtambua, unaweza kumfanyia tiba aondokeane na yule ni yule shetani kupitia visomo na kupitia dawa. Kupitia nini?
Kisomo na dawa.
Visomo na kupitia nini? Kupitia dawa. Lakini si kwamba mimi ninakuwa na majini wala majini wangu na wanakuja kupambana.
Majini.
Kwa hivyo mtu akisema na majini muongo, tapeli. Mtu akisema na pete za majini muongo, tapeli. Zile pete mtu anaenda ananunua dukani, alafu anakuja nazo anatangaza kwa jina hilo. Sasa kuna baadhi ya watu wasema yule ni tapeli tu. Kuna wengine wanasikiliza kweli wasema si tapeli, mbona watu wengine hawasemi kwamba wana pete zile? Anaenda mtu akienda, shekhe, hii pete hii nikikupa hii hakuna tatizo lolote litakalofanya nini, litakalokukumba. Kwa hivyo sasa shekhe, ndo shingapi hii? Milioni 10. Mfano kama hizo na tisha tisha hivi kidogo, si ndio?
Na wale watu wasiojua.
Ehe, anaogopa. Ushaona? Mwingine hata kuishika hii pete anaogopa. Ushaona? Hii shingapi? Milioni 10.
Hii kuna vitu ameweka.
Kweli shekhe? Hii shekhe, kuna vitu ukivaa hii shekhe, hakuna kitu kinakugusa. Kwanza hii ni shirki. Hiyo ni shirki, kumwaminisha mtu kuamini katika nini?
Kupitia kitu.
Kuamini katika kitu. Yaani badala watu imani yao uifungamanisha na nani? Na Allah, imani yao unaifungamanisha na nani?
Na vitu.
Na mapete.
Unawatoa watu katika nini? Katika reli. Na watu wengi wanaodani mnadi mambo haya si wasomi kwanza, ni watu tu matapeli, wajanja wajanja. Watu wanaosema si wana mapete ya majini wana nini, ni wajanja wajanja tu. Kwa hivyo hizi ni pete, ni sunna, wala hazina kazi hiyo. Tumalizane na upande huo wa kufahamu nadharia hii ya nini, ya majini na mashaitani. Kwa hivyo haya yapo na uchawi upo na watu wanarogwa na wanarogeka. Sasa tunakuja katika sampuli ya kuvitibu hivi vitu katika njia ya kisheria
ambayo sio kishirikina.
Sio ya kishirikina. Tuko vizuri sana. Njia ya kisheria sisi tunatibu vipi? Mgonjwa anakuja, akija kuna namna ambayo kwamba mtu unaweza kumjua kwamba huyu mtu ana mashaitani au hana nini, ana mashaitani. Kuna vipimo vingi ambavyo kwamba vya kisheria unaweza kufanya, si ramli, tupigi ramli. Ushaona? Katika vipimo tu vidogo, kwa mfano hivi mtu ana mashaitani, unamwambia kwa mfano kama na miwani hivi anavua, afunge jicho lake moja hivi, akuangalie hivi. Anapokuangalia
Inazibi.
Wewe huku unakuwa unasoma Ayatul Kursi. Tuko vizuri sana namna hii. Utaona yule mtu lile jicho anapepesa au analia au anasikia anawashwa kama anatiwa chumvi. Utaona hawezi kutulia, lazima afanye hivi. Jua huyu ana nini? Huyu ana jini mbaya. Tuko vizuri sana. Sasa atafumba hili, atafumba hili ili unamsomea jicho hili, na akifumba jicho hili ili kubaini kwamba jini huyu aliokuwa naye ni kafiri au ni muslim au ni kadha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vipimo vya kisheria tu. Kwa hiyo hakuna mambo yale ya kuchungulia, si kupiga maramli, takataka hizo inakuwa hazipo katika arruqya sharia, katika tiba ya kisheria hizo takataka zinakuwa hazipo hizo, ukuhana nini haupo. Baada ya hapo sasa mtu unaandaa mazingira sasa ya kuanza kufanya kumtibu. Kwanza ile sehemu hiyo ni sehemu tahara. Ushaona, kama yule mtu sio ana mairizi, sijui amefungiwa kinga, inabidi afanye nini? Atupe, sio atoe tu, atupe kabisa, choma moto zile mairizi, takataka alizofungiwa. Tuko vizuri sana. Baada ya hapo ile sehemu kusiwe na mamiziki. Ushaona, hiyo ni sehemu hapo kwamba iko shwari. Kisha baada ya hapo sasa, kama ni mwanaume unamshika kichwa, unaanza sasa kumsomea zile aya za ruqya sharia, ukiwa umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile aya zinakuwa zinamuathiri kweli kweli yule shetani. Hata kama mara nyingine utaona anajidhihirisha, anacheka kana kwamba nini?
Haumii.
Haumii. La, wanakuwa wanaumia, ile ni propaganda tu ili umwache.
Uone hakuna kitu unacho.
Naam, zile aya zinakuwa zinamchoma. Tuko vizuri sana. Siku moja mmoja hapa, mwanamke mmoja nikawa namfanyia ruqya hapa. Alafu baadaye akatulia. Msomea ametulia tu. Ushaona? Akasema niache, niache. Kaambia kwa nini muache? Kwa nini kuache? Akaniambia naumia. Akaambia unaumia vipi? Akasema ukisoma hizo zinaniunguza mimi, niache mimi nitatoka mwenyewe kwa khiari yangu, zinaniunguza. Anaungua kweli kweli. Kwa hivyo unaanza kumsomea ruqya sharia, zile aya za ruqya sharia, unaanza a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Kama mwanaume hivi unamshika kichwa, unaanza kutoa adhana katika shikio lake. Umeona upande huu wa kulia unatoa adhana, alafu unaanza kusoma zile aya za ruqya, Suratul Fatiha, aya tano za mwanzo nini za Suratul Baqara, unaanza kusoma Ayatul Kursi, unasoma wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi amana ar-rasulu. Unasoma mlolongo mpaka unamaliza zile aya za ruqya sharia. Baada ya hapo sasa kunakuwa kuna mafuta ambayo kwamba yale mafuta yanakuwa yamesomewa tu ruqya, lakini yale mafuta pia ile harufu yake inakuwa majini hawayapendi. Sio kwamba labda mafuta ambayo kwamba labda huwa utakuta labda kuna mafuta ya zaituni pale, si kuna haba mafuta ya habat sauda, si utakuta kuna Kumewekwa kadha. Yaani kuna mafuta tumechanganya kama 10 kadhaa hivi, ambapo kwamba ile harufu baada ya hapo inafanya inayotengenezeka inakuwa inamuathiri yule nani?
Nampata.
Yule sheitani. Kwa hiyo ndio maana utasikia mtu umemsomea ruqya, unampa labda mafuta yaenda kwa paki, sio kwamba labda si mafuta ya upako, si kadhaa, a. Yale mafuta hata usipoyasomea nini ruqya, ukiyachanganya yale mafuta yanayotekana tayari yule sheitani inakuwa hafanyi, yale mafuta yanakuwa hayapendi.
Haipati. Haipendi.
Kwa hivyo akiwa hayapendi ndo anamkimbia yule mtu. Akimkimbia yule mtu asipomjia ndio nini? Ndio pona yake. Sisi tunaelewana? Baada ya hapo tunakuwa tunawapa watu mafusho. Kuna dawa hizi tunakuwa tunawapa watu za kufusha. Kwa sababu hapa tuna dawa tunaita halzun bukhur. Ile kuwa ni dawa tunampa mtu ya kufusha. Tuna mafuta tunaita halzun pia. Na kwa ni mafuta yamechanganywa katika muktadha kama huu wa kisheria. Na si kitu tu mtu unajifanyia fanyia, la, haya hivi katika hivi vitabu ulivyokuwa navyo inakuwa wamefanya nini?
Kuandalia.
Wameelekeza kwamba changanya mafuta fulani, changanya mafuta fulani, apake sehemu fulani, wakati unapomsomea ruqya umpake sehemu fulani, inakuwa inamuathiri. Kwa yale mafusho pia, ile harufu ya yale mafusho inakuwa inafanya inamsaidia, inamuathiri yule shetani, inakuwa anakimbia, hataki ile harufu.
Saidia.
Ndio maanake mara nyingi tunawapa mafusho, mara nyingine watu tunawaambia nenda kafushe katika nini? Katika nyumba. Maana kama wale mashaitani wapo katika ile nyumba wanafanya wanaondoka.
Utaondoka.
Sisi tunaelewana, unaambia mtu mfushe huyu au jifushe, alafu kisha baada yake fanya nini? Oga. Kwa hivyo unakuwa kuna baadhi ya nguvu za giza ambazo kwamba zile yale mafusho inakuwa inafanya
Ondosha.
inaondosha. Kwa hivyo zile dawa ni dawa ambazo kwamba ni dawa hii miti. Unajua hii miti pia inakuwa haifanyi nini? Hailingani. Ushaona? Kama vile wachawi wanavyokuwa wanaroga, wanatumia hivi vitu vya kawaida tu. Utasikia sio amechukua kitu fulani, amechukua kitu fulani, amechanganya, amefanya hivi, ameroga mtu. Kwa hivyo hata kuagua pia tunatumia miti vile vile, isipokuwa katika njia za kisheria, wala wanakuwa na njia zao za nini?
Vile vile tu.
Za kishirikina. Kwa hivyo hizi njia kupitia ruqya sharia, kupitia haya mafuta yaliyobarikiwa, ushaona? Qur'ani inaeleza kwamba kuna mafuta yamebarikiwa, si ndio? Kwa hivyo inaonyesha pia haya mafuta hayafanyi, hayalingani.
Yalingana.
Ushaona? Huwezi kulinganisha mafuta ya korie na mafuta ya nini? Ya zaituni au ya habati sauda au ya kadha, la. Haya ni mafuta yaliyobarikiwa, yale mafuta hayana nini? Hayana baraka. Kwa hivyo ukijua kutumia haya mafuta yaliyobarikiwa pia unaweza kupambana hizi nguvu za nini? Za giza. Hizi ni njia ambazo kwamba za kisheria ambazo kwamba hazina nini? Hazina kona kona ndani yake. Kuna dawa utampa mtu hii koroga, nenda kafanya nini? Kanywe. Kama mtu ana kitu huku kibaya tumboni afanye.
Nani?
Juzi kuna mtu alikuwa ana matatizo haya mashaitani, sehemu alikuwa yuko mbali, na tunaweza kumfanyia mtu hata ruqya akiwa mbali,
Inawezekana tu.
inawezekana, ndio ruqya inamathiri hata akiwa mbali. Yule mtu alikuwa yuko mbali, nikamwagiza achukue dawa fulani katika hizi dawa ambazo kwamba za kufusha za mashaitani, alafu mimi nikawa namsomea ruqya kwa nini? Kwa simu. Yule ikaleta athar, kwa sababu hizi dawa mara nyingi kuna mtu mwingine atajisikia kizunguzungu, mtu mwingine ataanguka, mtu mwingine atakuwa anatoka jasho, mwingine atapika. Yeye yule alikuwa anatapika akijifusha zile dawa, anatapika. Na baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa afueni, akakaa sawa, pasi na kutumia kitu chochote cha kishirikina. Na pia hapo tulie mkazo, kuna shekhe mmoja alisema kwamba watu wakirogwa kwanza waende kwa nani? Kwa wachawi, waende wakaorogoe. Shekhe, haya ni mambo ni mafunzo ambayo kwamba hayapo, yapo nje kabisa ya Uislamu. Huwezi kumwelekeza mtu aende kwa nani? Kwa washirikina. Njia za kisheria zipo. Vipi mwambie mtu amerogwa na washirikina aende kwa nini?
Tuseme Ustaz Shafi, kitu ambacho nilichogundua kwamba saa zingine pia katika masala ya tibu pia ni utaalamu, pia kuna watu wengine hawana.
Naam, sasa hilo ni suala zuri sana. Haya ni masala, ni taaluma. Masala haya tiba ni taaluma, na kama ilivyo katika kila taaluma imevamiwa, hata katika taaluma hii ya tiba pia imefanya.
Nadhani
Hujawahi kusikia siku mtu amekamatwa Muhimbili kule anajifanya ni dokta Muhimbili?
wapo.
Hujawahi kusikia mtu amekamatwa na magwanda ajifanya ni mwanajeshi?
Wapo.
Kama ilivyo katika kila taaluma kuna wajanja na wapigaji, pia huku kuna wajanja na sasa huku wajanja na wapigaji wamekuwa ndo wingi, na kwa sasa hivi kwa masikitiko makubwa, mtu ukiwa una Unavyokuwa na pao kuweza kujitangaza katika media na kuweza kulipa mapesa kupeperusha yale matangazo yako kwa nguvu ya kulipia zaidi, ndio jinsi unavyozidi kuwa nini maarufu. Kwa mara nyingi watu wanakuwa wanajuana matapeli, wanakuwa wanaliwa pesa. Sasa wanaona kana kwamba watu wote wenye ni aina hii ni moja.
Aina hii.
Sasa mtu anamwambia shekhe, nimeenda kwa mashekhe wengi sana. Kwa shekhe nani? Kwa shekhe fulani nimeenda, shekhe fulani, lakini sijafanikiwa. Shekhe, unaambia hawa si mashekhe, ni matapeli. Nini? Ni matapeli.
Matatu.
Sasa wengi unaojisikia si na pete za majini tapeli, nafuga majini tapeli. Na haya matangazo naomba yapelekwe mpaka yafikie na wao. Tuko vizuri sana eh? Kuna watu wanasema si mtu ana matatizo, anaambia kalete mbuzi au kalete kuku. Si yule kuku anamsomea mpaka wanafanya anakufa, anamwambia sasa hivi ndio matatizo yako tushafanya, tushayaua. Kumbe watu bwana wanachoma zile mbuzi au kuku sindano za sumu. Sindano za nini?
Sumu yani ile kutapeli watu.
Za sumu, kwa sababu anajua kwamba tukisoma masaa mawili ile sumu tayari ishafanya, ishamuua huyu mbuzi.
Shamu.
Kwa hivyo sasa baada ya hapo anamwambia shekhe, huyu jini ungechelewa kidogo tu angekumaliza wewe na familia yako yote. Mtu anatetemeka hivi. Hasa hapo kashaambia shekhe, kuondosha hii ni milioni 20 shekhe, kwa sababu tukifanya mchezo shekhe anaweza kuniua mimi. Milioni 20. Mtu anaweka milioni 20. Kweli jamaa wanafanya, washampiga sumu ule mbuzi wao. Baada ya masaa kadhaa mbuzi anafanya, anambia unaona, au kama ni kuku anakufa, anambia unaona, baada ya wiki moja ungeenda na familia yako yote.
Anakufa.
Mtu hajatoa milioni 20, hajatoa milioni 30.
Anatoa.
Kuna uhai, kuna kitu thamani zaidi ya uhai wake. Kwa hivyo sasa hao ndio wapigaji walioenea mjini. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo kwamba yanawafanya mara nyingine watu wanakuwa hawana imani na watu ni watu wa ruqya sharia, wanaamua wengine kwenda kwa washirikina, kwenda kwa waganga wa kienyeji na vitu kama hivyo. Ni watu kutokuwa na taaluma, lakini mambo haya ni taaluma, ni elimu ambayo kwamba inasomewa kama elimu zingine. Kuchanganya dawa hizi ni elimu ambayo kwamba inasomewa kama elimu zingine, na mtu akisoma akafuata njia ukamtibia mtu atapona.
Elimu sema wale wengine ndio hivi ujanja ujanja.
Ni ujanja ujanja. Kama hivi kuna watu wanatengeneza dawa za nguvu za kiume, wanatia Viagra ndani yake shekh. Wanatia Viagra
Ili mradi tu
ili mradi tu waende. Mtu pale akinywa shekhe, ukienda kule nyumbani ushaona.
nashangaa niko kumbe
Sasa shekhe, ukisikia si mtu anakuambia si nakupa hii dawa uende mtu ukafanya masaa mawili, shekhe, utakuwa ni binadamu wewe? Wanyama wenyewe hawezi kufanya hivyo. Kuna mnyama anaweza kwenda masaa mawili au anaweza kufanya jimali saa moja mfululizo
labda kuna wale ndege labda wakifanya hivyo wanakufa.
eh?
Kuna ndege moja akifanya anaenda masaa mangapi, siku na ngapi, lakini akimaliza hapa anakufa.
Labda sijui, alafu anakufa. Sasa umeona? Sasa wewe unampa mtu dawa aende akafanye jimai masaa mawili, wewe unamtaka huyu mtu unamuua.
Lakini pia hata ile hofu ya Mungu, kwa sababu pale utakapomjia yale mtu ambao
Hawana hofu kwa sababu yale madawa unaweka Viagra zile ni sumu, kuna sumu ndani yake. Wewe huna hofu ya Mungu.
alafu unakuwa unadhulumu pale,
Ndio unakuwa na dhulumu kwa sababu si uhalisia ule, inakuwa ni ghish. Man ghashana falaysa minna. Mtume anasema mwenye kutufanyia ghushi huyo si katika sisi. Sasa ni watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu.
unakuwa unadhulumu watu
Kwa sababu la, yani mtu kwanza, dhulma ya kwanza ni mtu kufanya kitu ambacho kwamba hana taaluma nacho, hiyo ni dhulma. Sasa mtu kama kashajiingiza katika kitu ambacho kwamba hana taaluma nacho, kitakachofuatia kule atajali. Kwa hivyo watu waepukane na watu kama hao, na watu waende kwa watu wenye kufanya tiba sahihi ambao kwamba hawana kona kona, hawana ujanja ujanja, watu wenye maarifa na hivyo vitu.
ambao wenye maarifa nayo.
Naam.
Tuseme mpaka hapo sasa Shafi, naamini kuna watu tayari wameshatambua na wameshaelewa kwamba kuna watu ambao wanaofanya kitaalamu na kuna watu ambao wana
Aiyo, inshallah. Wanafanya mambo magumashi.
magumashi.
Naam.
Lakini inshallah katika jambo kama hili naamini kwa maelezo haya, hata kama kuna mtu ana swali ama ana nani, inshallah namba zako zitapita pale chini ya nani, kama atakupigia kuhitaji katika masala kama haya ya kisheria, lakini katika namna Allah anayeitaka.
Naam. Naam.
Kuna watu ambao wanahitaji, lakini ndio hivyo
Na kuna watu wengine huwa wanakuja kabisa, mtu anakuambia shekhe, Mimi sitaki Qurani, sitaki chochote, mimi bwana nataka unifanyie mambo yale.
Niangalie.
Tunamwambia la, haya mambo sisi ya kishirikina nini hatunayo.
Lakini ile ni ile mentality tu aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu kuna watu wengine anaamini kwamba kwa njia hii, kwa sababu
Naam, haya ndio. Sasa kuna watu wanaaminisha hivyo kwa sababu ya kuipa thamani bidhaa zao za hovyo.
Kuna mtu mwingine anatengeneza mazingira ya fujo ili ionekane kwamba jambo zito.
Naam, ndio. Ndio.
Inshallah mpaka hapa ndugu mtazamaji, naamini inshallah kama utahitaji kutafuta Ustaz Shafi pia kwa ushauri, kwa visomo au kwa mambo mbalimbali, inshallah namba zake zitapita hapo chini, ama pia inshallah atazitaja hapa ili uweze kuwasiliana naye kwa mambo mbalimbali inshallah.